Yeah, nadhani management ya Simba hadi kutoongeza mchezaji mwingine ukimwondoa Nabii Elia Mpanzu ni kwamba wao wameona kabisa kwamba kikosi chao kinatosha, lakini sio kwamba kila dirisha unatakiwa kufanya usajili, lakini kwa macho ya kibinadamu ya bila hata mtaalamu wa soka anajua kabisa kwamba Simba ni timu ambayo inahitaji maboresho mengi zaidi kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mtu ambaye sio mfia timu anajua kabisa Simba kuna maeneo ambayo dirisha dogo ilikuwa inahitajika kuweza kufanya usajili, kwa maana kwamba kuboresha, lakini wao wameona hamna haja. Kwa hiyo tunasubiri matokeo tu tuone hali itakuwaje.
Pengine itawagharimu,
Inategemea kulingana na mashindano ambayo wanayoshiriki ya ligi ya kombe la shirikisho na ligi kuu pia kwa ujumla. Mimi nachoweza kukisema mpaka haya yote tunayoyaona, kinachowabeba management ya Simba, kwa sababu tayari wamekwisha waambia wanachama wao kwamba msimu huu wanajenga timu.
ndio kinachobeba.
Ndio kinachowabeba. Kwa hiyo huwezi ukatoka ukaanza kutoa lawama, kwa nini Simba msimu huu haijabeba ubingwa? Kwa nini msimu huu haijachukua ubingwa wa Confederation ya Afrika? Kwa sababu ukienda na hoja hiyo watakwambia msimu huu tunaandaa kikosi. Kwa hiyo kelele zitakuwa hazipo. Kwa ndiko ambako wamejifichia hao. Yeah.
Pengine Simba Sport Club kwenye eneo lake la hususan namba 10 Jean Charles Ahoua, wana Simba wengi sana walikuwa na matumaini kuwa Feisal Salum Feitoto ataweza kutua pale Simba Sport Club kwenye eneo la as namba 10, na matokeo yake dili lake limeota mbawa, na washabiki wanasema upande wa pili kuwa ndio wameweka nguvu asitoke pale Azam FC.
Unajua hata mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nasema kwamba Feisal sehemu ya kwenda kucheza na yamkini kupata makombe ni Simba Sports Club, lakini sio Azam FC. Azam FC kwa timu, kwa mchezaji ambaye anajielewa kama Feisal, anaweza akapiga pesa sana Azam FC.
Kama Uarabuni.
Sawa? Anaweza akapiga pesa sana Feisal. Sio kama Uarabuni. Hapa hapa Bongo. Unanipata vizuri? Nilikuwa nalisema hili, nilikuwa nataka nipime management ya Simba inaweza ikasajili mchezaji wa hadhi kama Feisal. Kumbuka Feisal ni mchezaji mwenye hadhi kubwa kuliko mchezaji yoyote wa Simba pale.
Pesa wanasema Elia Mpanzu pia.
Mimi ninachokwambia. Nisikilize wewe. Feisal Salum Zanzibar Finest kwa kikosi cha Simba Sports Club anayemfikia kwa hadhi yake pale nani? Wewe angalia duru la kwanza tu ile yenyewe ile. Alichokifanya Feisal unamfananisha na nani?
Watu wanamfananisha na huo.
Ahoua ni mchezaji mzuri na hata mimi namkubali. Yaani wewe nakupa Ahoua na Feisal unaondoka na nani? Mimi naondoka na Feisal Salum Zanzibar Finest. Naondoka naye kwa ubora wake aliokuwa nao. Na katika kitu ambacho naweza nikasema Feisal kuna kipindi alikuwa anapitia mazingira ya uchanga. Sasa hivi Feisal amekomaa, ndo muda wake huu. Na ndio maana anacheza kandanda safi sana.
Kwa hiyo kama tunda limekuiva.
Limekuiva. Ndio maana nakuuliza hata wewe, Feisal Salum pale Simba unamfananisha na nani? Sheikh Feisal habari nyingine shekhe. Feisal mtupie hata Young Africans namba 10 pale, kuna watu wanasanda pale.
Na kabenchi.
Feisal namba Young Africans anayo, Simba anayo na hakuna wa kumsumbua. Feisal akaenda Young Africans watu wapo wanakaa benchi pale, wengi tu.
Kina Pacome.
Sio Pacome peke yake, mpaka Aziz anakaa benchi.
Na tulikuwa tunaliona hilo kipindi anasajiliwa.
Sasa kumbe unabisha nini? Sheikh Feisal ni mziki mwingine. Kwa hiyo nilikuwa nasema kabisa hawa Simba hawa wamchukue Feisal, lakini nilikuwa na uhakika Feisal hawana ubavu wa kumchukua. Dirisha si limefungwa.
Kutokana na nini?
Hela hamna.
Ndio maana na kibakuli kinapita.
She, gharama ya Feisal ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Bakhresa ameweka hela pale. Kwa hiyo kumchukua Feisal ufanye kazi kubwa. Ufanye kazi kubwa sana.
Kwa hiyo nikawa naona kabisa Simba niliwaambia ili wawe na upana wa kikosi chao wamchukue Faisal, lakini nilijua hawezi kumchukua.
Kutokana na ukata ambao uko pale.
Sio ukata, ni ubaili tu. Ni ubaili tu. Unajua Simba mabaili sana. Simba baili sana. Na wao Simba siku zote wanaaminigi kwamba mchezaji utamchukua tu kawaida. Ndio maana walishindwa kwa mtu kama Lobi Manzoki. Manzoki mkataba wake umeisha, umebakia kama miezi 6. Wao wanataka kumchukua kwa hela ya mandazi. Nani kakwambia?
Kawa ngumu.
Watu wanafanya biashara ya performance ya mchezaji, umri wa mchezaji, takwimu za mchezaji. Wanipata vizuri?
Kupata vizuri.
Kwa hiyo wakaangalia Pacome, amini, wakaangalia Lobi Manzoki bado ni mchezaji ambaye anaweza akacheza katika misimu 10. Takwimu zake mfungaji bora, MVP wa Uganda, wanamuuzaje kwa milioni 200? Wewe unafiwa jinga Vipers. Si ndio? Simba akafeli. Simba walifeli kwa Azizi hawa kumchukua.
Huyu wa Yanga.
Simba huyu wa Yanga walifeli. Sawa. Simba walifeli kwa Laudit Mavugo yule, achana Mavugo huyu ambaye amekuja ameongoza kwa offside kuliko magoli. Mavugo yule walishindwa. Si ndio? Na wengine wengi tu.
Kwa hiyo shehe, tafsiri ya Simba Sport Club wanachukua mafia agent sana.
Ndio maana nasema Simba msimu huu management yao wameona ni vyema kujisafisha mapema kwa wanachama na washabiki wao, ili lolote litakalotokea tusiulizane. Wewe na kuingia akilini leo Simba inaandaa kikosi?
Ai, niingie akili.
Ina kuingia akilini kweli? Kwa sababu management ambayo ipo active kila msimu, kila dirisha wana harmonize kikosi, kwamba kikosi chetu kina mapungufu eneo fulani. Okay, Shefondo Malone anachoma sana, tunamletea mtu. Okay, namba 10 tukimtoa Jean Charles hatuna mtu, lete mtu. Winga hatuna winga mwingine, hebu tuongeze. Unapokuja kusema leo unajenga kikosi serious kabisa. Na mimi nashangaa kuona management ya wanachama na washabiki wa Simba hawaulizi.
Wamekaa kimya tu.
Yaani wewe mtu anakuletea story tu, oh tunajenga kikosi. She, hii imekuwa Geita au Pamba?
Ya kujenga kikosi.
Sio kweli. Simba kwenye neno la kusema inajenga kikosi walishaondoka miaka mingi sana. Na ndio maana hawakuishia robo finali kutokana na haya mambo. Watu hawapendi niseme ukweli unaousema. Hivi unataka kuniambia kitokeo msimu huu Simba imekosa ubingwa, kuna mwanachama ambaye atamuuliza Mangungu?
Hawezi kumuuliza.
Maana jibu ni hili, tulikuwa tunaandaa kikosi, tulieni.
Tunajenga.
Tunaandaa haya leo wanachama waulize hii Simba inaandaliwa kwa miaka mingapi?
Maana sasa hivi miezi 6 inakimbia.
Tuseme msimu huu Simba imekosa ubingwa mfano. Maana management itakuja, tulikuwa tunaandaa kikosi. Si ndio? Msimu unaofuata utawaambia nini watu? Kwa hiyo ikitokea miaka 5 hii wanachama inabidi wao wavumilivu, misimu 5 mpaka 2030. Si ndio? Simba inaandaa kikosi tu. Hakuna shida.
Ni kupika kikosi.
Na lazima ujifunze kuuliza. Si ndio? Kwani Simba kusajili wachezaji wadogo imeanza leo? Imeanza muda mrefu tu. Haya, kwa nini imeshindwa kutimiza malengo? Maana yake wachezaji ambao wamewasajili vijana walikuwa wana ubora kushindana kwenye ushindani. Ndio maana halisi. Mimi ni moja kati ya mtu ambaye siamini kama kweli Simba inaandaa kikosi. Uongo ule. Sio kweli.
Inataka kujifichia kidogo.
Hakuna kitu kama hicho. Yaani Simba inaandaa kikosi cha kuchukua ubingwa mwaka gani?
Mwaka unaofuata
Ndio maana nasema msimu huu ikitokea Simba imechukua ubingwa, yaani ni Mungu kaamua kufanya yani. Yaani kwamba sasa Simba ubingwa huu lazima mchukue.
ni bahati.
Lakini sio kwa huu utamaduni kwamba inaandalia kikosi. Uongo ule. Alikuja Pape Ousmane Sakho, kina Peter Banda, si makinda yale. Yako wapi? Kama kweli mlikuwa mnaandaa kikosi kina Peter Banda na wengine, kina Peter Banda bi tuone, tuanze kuona matunda yao sasa. Kina Pape Ousmane Sakho tuanze kuona matunda yao sasa. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeona Jean Charles Ahoua huyo? Jean Charles Ahoua akiwa MVP wa msimu, akiipeleka Simba nusu finali au finali Confederation, msimu ujao akai Simba yule. Amini ninachokwambia.
Anaondoka.
She, wachezaji wazuri wabaki wanabaki Simba. Wanachukua watu wote pale.
Kwa Simba hawajui kumaintain wachezaji wao.
Nisikilize, unapo sifa ya timu kuiandaa, Cha kwanza uwe na ubora wa kifedha. Kwa maana gani? Wakati timu yako ipo katika mashindano ambayo yanaonekana Afrika, cha kwanza uwe na msuli wa fedha, kwa maana ya kwamba kwenye project yako isije ikaharibika mbele watakapokuja wenye hela kukuzidi wewe kunyang'anya wachezaji. Ndio maana nikasema ni ya heri management ya Simba iseme, oya, sisi tupo kama ASEC Mimosas, si kazi yetu ni kukuza wachezaji na kuuza,
Watu wajue.
si ndio? Kulikoni leo hii unaposema slogan kama hiyo, wewe unakuza, unaandaa kikosi, si ndio? Aya, tuulizane hapa, Ousmane Sakho yuko wapi?
Iko raja.
Kipindi cha Pape Ousmane Sakho Simba alisema haya haya, tunaandaa kikosi chetu, na ndio maana tumesajili vijana. Pape Ousmane Sakho, Peter Banda, walimuita mpaka Wanda Kid, si ndio? Yuko wapi? Wewe unataka kuniambia Jean Charles Ahoua akiwa MVP msimu ligi kuu ana mitakumu yake ya kutosha hivi vina uroboti wake anavyocheza.
Ni robot kwani?
Yeye ni mchezaji wa kisasa sana. Ahoua ni mchezaji wa kisasa. Yeye anadili kwenye nafasi, akikufumania na kupasua. Hana mambo mengi shehe, si ndio? Yaani hana muda mwingi Jean Charles Ahoua kucheza, kukumbatia na kukumbatia na magonjwa mengi. Yaani yeye anacheza mpira wa kisayansi.
Science football.
Naleta hapa, naachia, naondoka na kubatua, naondoka zangu. Huyo ndo Jean Charles Ahoua. Sasa huyu Jean Charles Ahoua ndo awe poor MVP. Ana goli zake 12, ana assist zake 18. Simba ameipeleka fainali na watu wamemuona anavaa medali pale. Wewe pia anabaki Simba. Subutu yako.
Hawezi akabaki.
Maanake msimu ujao utegemee kuona au anakuja mwingine. Hawezi kukaa kama akiwa na takwimu bora Afrika na ndani, hawezi kukaa, lazima aondoke. Kwa hiyo inayoendelea ni siasa tu hizi. Watu wamegoma, yani watu waoga kutoa hela kuchukua wachezaji wenye ushindani, waoga.
Watu wanaogopa.
Ha, wana vipi biashara ya mpira mchezo? Sio mchezo shehe. Na huu ndio ukweli mtupu. Ni mchungu lakini ndio unaingia.
Wanaingia hivyo.
Hakuna timu inayoandaliwa Simba wewe pale. Hakuna.
Ni uoga.
Hamna. Uongo ule.
Pengine mashabiki bora wametia dosari timu yao, wameanza kutengeneza vibakuli.
Wakulipa kufanyaje?
Siwachangie kulipa nanili fine.
Yaani ishazungumza mambo ya kishamba kabisa. Yaani hiyo ni ujinga. Ila kwa sababu wao ndio wamefanya, acha wachange. Na mimi nawapongeza kwa sababu wao ndio wameng'oa viti. Yaani mng'oa viti na changa sasa. Kwa hiyo sio jambo la kushangaza. Wale waharibifu wote wa miundombinu Benjamin Mkapa wako mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba kuchanga sasa hivi. Kwa sababu wao, yani hapa ndio wamejitangazia wao kweli ni waharibifu.
Wamekubali.
Yaani rasmi waharibifu wa uwanja wa Benjamin Mkapa wako mtaani wanatembeza bakuli huko. Mimi nimetoa laki, mimi nimetoa 70,000, si nini nini nini. Wale wote ni waharibifu wale. Wale wanaochanga wote ni waharibifu wale. Wale ndio waharibifu. Na huu ndio muda ambao meneja wa uwanja Maona anatakiwa kuwa makini sana. Ni muda wa kuongeza CCTV kamera. Kwa sababu wale ambao walikuwa wanasema hawajang'oa viti hatimaye wanachanga sasa.
Wamekubali sasa.
Wamekubali kwamba wao ni waharibifu. Si wanachanga. Waharibifu wako mtaani.
Na wanajinadi huko kabisa.
Unajinadi nini mharibifu wa miundombinu?
Amechanga.
Tuwe makini kwa miundombinu ya serikali. Maana hapa lolote atakayotokea tutajua Simba. Lolote atakayotokea tutajua Simba. Shehe, utasemaje sasa? Mharibifu amekiri kosa na ameingia kazini kutekeleza. Kwani waharibifu wa uwanja wa Mkapa ni Yanga? Ni Simba Sports Club ndio hao wanaingia kuchanga sasa.
Ndio ambao walikuwa wanasema upande wa pili kuwa wanavunja vunja.
Ndio nakwambiaje, waharibifu wa miundombinu ya uwanja wako vitani kuchanga milioni 96 saizi. Wanachanga saizi. Na tumeshawajua walikuwa wanakataa nini?
Wanajificha.
Walikuwa wanasema wao sio waharibifu. Mbona mnachanga? Kama nyie sio watuhumiwa, mbona mnachanga? Kwa waharibifu tushawapata. Ni Simba Sports Club. Kwa hiyo kuanzia sasa, koki ikipotea uwanja wa Benjamin Mkapa, taa ikipotea tunajua Simba saizi.
Ndio walimu.
Kwa sababu tumeshawajua sio wanachanga saizi. Koki, geti, sijui mabombani mle, yoyote chochote kinachotokea, Simba ndo anahusika. Wanachama wao. Si ndio wanachanga?
Wanachanga.
Kwa hiyo iko hivyo.
Pengine Che Malone Fondoh kana kwamba anajiasisti sana. Simba Sport Club walikuwa wanatakiwa mtafutie mtu pale mbadala.
Mara nyingi nikisema kwamba Che Fondoh Malone ni mchezaji wa daraja la kawaida, watu wanakuwa wanielewi. Ila anavyoanza kuwafunga funga wao ndo wanaanza kukaa sawa sasa. Kwa sababu nilisema hakunaga beki mwenye uwezo wa kujiamini kwenye mambo ya hovyo. Hakuna. Hakuna.
Hakuna. Yaani nilitamani kumuona Shefondo Maloni hapa anaomba radhi
Na ameomba radhi.
kwa haya mambo ambayo anayafanya. Unaomba radhi unafanya kila siku, maana yake wewe unahujumu timu wewe. Na hapa Simba ndio muda wa kuingia sasa kwenye upekuzi. Haiwezekani kila siku mechi unachoma wewe tu, kila siku. Haiwezekani. Maana yake hata kama unapoomba radhi, maana yake na wewe unatupanga tu. Unalipata vizuri? Maana yake unakuwa unatupanga.
Yaani unaona kama story.
Yani kama ni story. Wewe ngoja robo finali atachoma tena huyu. Wewe subiri uone. Robo finali. Sijui kama Simba ikisha nafasi ya pili kwenye hili kundi, robo finali Shefondo Maloni anaenda kuchoma tena.
Pengine Simba Sport Club hauwaoni wakitoboa robo finali kwa kocha chao hichi.
Kwa sababu mimi moja kati ya kitu ambacho nishawahi kukisema ni kwamba Simba ili kuthibitisha wao ni majiant wavuke hii hatua ya robo finali. Hakunaga giant wa robo finali, ni uongo tu. Hakuna giant wa robo finali. Vuka hapa, nenda kachukue kombe. Vuka hapa, walau uchukue hata medali. Walau utasema una kiugiant fulani hivi Afrika. Hakuna giant. Giant yoyote ni yule ambaye aliyepata mafanikio. Hakunaga giant ambaye hana mafanikio. Hakuna hicho kitu. Wewe ushasikia tu mabwenyenye, mabwenyenye ambaye mtu kachoka. Hakunaga bwenyenye.
Kwa hizi
Vibopa, vibopa wale wenye maokoto wale.
propaganda hizi.
Siasa tu hizi na wewe hakuna. Simba ni wenyeji tu michuano ya CAF. Ni wenyeji lakini sio majiant.
Pengine tuende kwa Young Africans ambao wamemshusha Mkongo tena Jonathan. Yanga na Kongo kuna siri gani?
Nadhani kuna kitu amekiona bora kwa Kongo, na hata sasa hivi ukiangalia taifa la Tanzania ni kwamba limeenda sasa kutazama wachezaji hasa katika nchi ya Cote d'Ivoire. Maana yake kuna kitu ambacho ameona wachezaji wa wenzetu wameandaliwa katika misingi sahihi ya kiuchezaji, na ndio maana Young Africans wanakwenda kule. Na moja kati ya taifa ambalo limekuja kuipa heshima taifa la Tanzania kwa ngazi ya vilabu ni pamoja na Kongo. Kitendo cha Young Africans kuwa na Wakongomani ambao wanaojielewa kwenye mpira, Young Africans ikaenda kufika mpaka fainali, si ndio? Na hawakuenda kuchukua tu from nowhere tu kawaida, wameangalia wachezaji wenye ubora, ndio wakina Fiston Kalala Mayele, si ndio? Maanake Kongo imechangia asilimia kubwa sana maendeleo ya soka la Tanzania kwa ngazi ya vilabu, kwa asilimia kubwa sana. Ukikataa, Yanga imefika fainali na Wakongomani wangapi?
Yaani
Ubora wao wewe umewaonaje? Ubora wao wewe umewaonaje?
alikuwa bora sana.
Tazama hata ile Simba ya kina Henock Inonga, Simba ya kina Mugalu, Simba ya kina na wengine wengi tu, si ndio? Wamekwenda kunufaika kulingana na wachezaji kutoka Kongo ambao wenye ubora. Hilo halina mpinzani. Kwa hata kwa huyu jamaa ambaye amekuja Jonathan, siwezi kuzungumza lolote saa hizi mpaka nimuone. Mimi ndio utaratibu wangu.
Mpaka umuone.
Mpaka nimuone. Ole wake. Ole wake.
Clip za YouTube lakini
Chumba control, yani control chumba na sebule. Ole wake. Tutakuja kuona.
clip za
Akiwa mzuri mchezaji bora tutasema. Si kama Mpanzu tutasema Akiwa kama Mpanzu tutasema yes mtu. Hata kama hatofunga lakini nione ana vitu kama vya Mpanzu, nitasema yes. Lakini kwa hivi sasa acha tumwache kwanza Jonathan, tumuone. Na uzuri ni kwamba ligi ipo karibuni hapa, wiki mbili tu hizo, sio mbali. Tutakwenda kujua mbivu na mbichi. Jonathan yaliyomo yamo au Yanga imepigwa. Nitakuja kutoa tamko chuma cha Mjerumani. Niko peke yangu nchini Tanzania wa kutoa matamko mazito. Peke yangu. Hao watu wengine wote ndio kila mmoja anatoa kimtazamo wake.
matawi.
Lakini niko peke yangu. Chuma cha Mjerumani ni kimoja tu. Kama Jonathan mtu nitasema. Kama Yanga imepigwa nitasema. Wala mna shida.
Kwa hiyo clip za YouTube hazikudanganya kwa sasa.
Hazina danganya za YouTube kwa Jonathan. Mimi huko nishatoka she. Huko mimi nishatoka.
Sasa
Masaa kwa mishana vitu vizuri vizuri kwenye YouTube. Huko mimi nishatoka. Na uzuri kwenye mechi sinakwenda. Mechi ya kwanza ya Young Africans kama itakwenda ratiba ilivyo dhidi ya Ken Gold nitakuwepo. Nitamuona Jonathan kweli. Jonathan kweli.
anakwenda
Nitakwenda kutoa tamko, mtoa matamko kwenye mpira nchini Ambokile peke yake, chuma cha Mjerumani. Niko mi peke yangu. Nenyosha ringi peke yangu hapa. We danganya unavyodanganya, nikifika mimi nitakwambia ninachojua mimi. Ndio maana waambiaje wanachama na baadhi ya washabiki wa Simba, ninawaambia mapema. Management yao wamejificha kwenye kimvuli cha kujenga timu. Si ndio? Ili lolote litakalotokea asilaumiwe mtu. Na wauliza, kipindi ambacho Banda na Sako na wengine wapo waliambiwa hivi hivi,
ajenga timu.
si ndio?
Ndio.
Haya, mimi nimemaliza hapo.
Pengine tuje Young Africans wameonekana kuwavimbia vigogo wa soka Wydad Casablanca wakiwa bado wanamtaka Mzize. Young Africans kashafika kwenye ujanti huo.
Kwanza sijui kama ni kweli Wydad wanamtaka Mzize kweli. Sina hakika katika hilo.
Sasa habari anatuonyesha hivi.
Sijui. Ali Kamwe ni jukumu lake kupromote timu yake. Kwa hiyo mimi mpaka nione wale maafisa wamekuja kweli au wametuma kweli. Mimi sina ushahidi wa hicho kitu. Na mimi siwezi kusema kitu ambacho sijakiona, haiwezekani.
Pengine kwa haraka haraka AMBOKILE inaingia akilini wa Young Africans kutunishiana msuli na Wydad.
Kwa sababu lazima ujue kibajeti kivyovyote vile Wydad wako mbali kuliko Yanga. Si ndio?
Ndio.
Al Hilal wako mbali kuliko Yanga. Yaani timu zote kutoka kaskazini bajeti yao ni kubwa kweli. Licha ya kuwa sometimes ubora wa wachezaji ambao uko nao na shaba yako kusajili inakuja kuamua kwenye pitch. Lakini sijaona timu yote kuikompare kaskazini na timu zozote Tanzania hii. Wako mbali sana wale watu. Wale wanajua biashara ya mpira ni nini. Na ndio maana uje kusikia mchezaji wakamtaka kweli afu wakamkosa, ni uongo.
Ilikuwa ngumu sana.
Ali walimtaka Miquissone na wakumchukua.
Alimchukua.
Wao wakasema oh bilioni 2 si bilioni 3, akasema hamna shida. Yaani bilioni 2 bilioni 3 kwa timu kutoka kaskazini. Yaani unaweza ni sawa, yani ni kama ile wanalipa maji DAWASA, hawana shida. Yaani ni simple, bilioni 2. Wewe unasema wakomoa bilioni 2. Hivyo unataka kuniambia kama kweli Wydad anamtaka Mzize bilioni 2 hela kwa Wydad? Hapana, ni hela ya kawaida sana. Hiyo ni vocha kwao. Ni vocha tu. Wala hawana tabu wale kaskazini, wana hela, wamewekeza. Sio kama sisi. Kwa sababu unakuja kuangalia hivi wewe kabisa, wewe mapato yako ya mwaka makadirio. Tena sio ipo makadirio.
Kitu ambacho hauna.
Yaani ni makadirio yetu bilioni 25. Hauna makadirio. Maana yake hapo kuna gate collection, wadhamini mpaka waje watoe ndio unakuja kukamilisha. Na ndio maana kuna kufemea au kuna shoti nyingi. Kwamba makadirio yetu yalikuwa bilioni 25, watu hawajafika. Na kisi hapa. Unanipata vizuri? Maana yake nini? Bado tuko mbali. Bado tuko mbali. Wewe una ubavu kama wa Mamelodi. Bado una ubavu wa kina Kaizer, kina Orlando. Una ubavu huo. Watu wameweka hela shehe. Watu wameweka hela.
Pengine Young Africans ana mchezo dhidi ya MC Alger na watu wengi sana hususan mashabiki wa Young Africans wanaona kama ishamaliza hivi, manake walimfunga CR Belouizdad goli 4 ambayo anatoka ligi moja na MC Alger, ligi ya Algeria.
Washabiki wa Young Africans, niwaambie mapema, wanatakiwa kuwa na adabu na mchezo wa Jumamosi. Mwarabu yule wasimchukulie poa. Mwarabu wasimchukulie poa. Yaliyopita si ndwele, inabidi wagange ya Jumamosi. Hawa sio CR Belouizdad hawa. Ni kweli naheshimu quality ya Young Africans waliokuwa nayo, lakini bado naheshimu quality ya wale Waarabu wale MC Alger. Katika kitu ambacho Yanga wanatakiwa kuwa nacho na umakini mkubwa sana ni kuwa na discipline kuanzia mchezaji mmoja mpaka mwingine. Yaani kuanzia wachezaji, benchi la ufundi mpaka na washabiki. Lazima waiheshimu hii game. Wakiheshimu kushinda itakuwa ni rahisi sana.
Plus question.
Lakini wakiingia kichwa kichwa, kichwa kichwa, calculator huenda zikafeli.
Jumamosi.
Wakiingia kichwa kichwa, calculator betri low.
Kwa MC Alger.
Amini ninachokwambia, nisikilize. Sisemi calculator zimefeli, ila nasema wakiingia kichwa kichwa kwa Mwarabu MC Alger watarudi na calculator zao na wengine wakatupa pale pale uwanjani. Maana itakuwa ifanye kazi. Maana nimeambiwa nasema waende na calculator. Sasa wanapokwenda na calculator zao wakawe na umakini na nidhamu ya hali ya juu. Mimi kwenye ukweli napenda kuzungumza ule ukweli. Nidhamu ya hali ya juu. Lakini vinginevyo watazimia watu.
Hivi MC Alger na Young Africans mchezo wao wa kwanza walioona waliocheza Alger kule kwenye nchi ya Algeria. Unaona Young Africans kuna vitu gani ambavyo wamezidiwa na MC Alger?
Mbali na kuimarika kwa Young Africans au kurejea fomu yao kiasi, lakini bado unaona Yanga kama inakutana timu ambayo na yenyewe pia inafanya pressing sana, inaruhusu sana makosa kufanya. Wale jamaa ukiwaangalia kwa namna ambavyo soka la kaskazini lilivyo, ni watu wanapenda spidi na cross sana. Si ndio? Spidi na cross. Mechi ya mwanzo Yanga si kana kwamba ilicheza vibaya sana, lakini iliingia kwenye mfumo wa MC Alger. Mipira yote ya cross Young Africans ya kutenga imo.
Sawa, wale jamaa wanajua kutumia hate zao walizokuwa nazo, yaani kwenye cross wanajua kabisa okay, sawa, tunaamudu katika eneo hili, ila hawakucheza vibaya. Na ndio maana nasema kwenye hii game morali waliokuwa nao Young Africans, lazima kitu cha kuongeza ni discipline kwenye hii mechi. Kwa nini nasema discipline? Sina shaka na ubora wa Young Africans waliokuwa nao, lakini wasiende kichwa kichwa.
Fomu yao imerudi.
Wakienda kichwa kichwa kwenye hii mechi, haya, mimi sitaki kesi hapa, sitaki kesi hii mechi.
Watu kuzima.
Nawatakia heri Young Africans kushinda hii game, lakini discipline ni muhimu.